Sauti yako. Niko hapa, niko hapa Bwana, niko hapa kusikia sauti yako, kusikia sauti yako. Niko hapa, niko hapa Bwana, niko hapa kusikia sauti yako, kusikia sauti yako. Sauti yako, sauti yako inapendeza. Sauti yako yanitia moyo. Sauti yako Mungu, sauti yako inapendeza. Nafurahisha moyo. Sauti yako yanitia moyo. Sauti yako, sauti yako, sauti inapendeza. Sauti yako yanitia moyo, yanitia moyo. Sauti yako Baba ina nguvu nyingi, sauti yako Baba inaponya mioyo. Naitamani nisikie, masikio yangu Baba ni radhi. Naitamani nisikie, masikio yangu Baba ni radhi. Nimekuja, niko hapa Bwana, niko hapa kusikia sauti yako, kusikia sauti yako. Niko hapa, niko hapa Bwana, niko hapa kusikia sauti yako, kusikia sauti yako. Nimekuja,
Sema tutakuja kuingilia mambo ya USD. But before that,
Kabla ya hilo,
let me ask a simple question.
naweza uliza swali rahisi tu.
Now, who can tell me the name of that daughter of Pharaoh that Solomon married?
Nani anaweza nieleza jina la binti yule wa Farao ambaye aliolewa na Sulemani?
Because Solomon married in Egypt,
Manake Sulemani alioa Misri,
the daughter of Pharaoh.
binti Farao.
Which Pharaoh is that? Who knows?
Nani anajua?
Okay.
Sawa.
Hallelujah. Amen. Let's turn to Proverbs 21.
Angalie Mithali 21.
A wise man scaleth the city of the mighty,
A wise man scaleth the city, the city of the mighty.
Mji wa wenye nguvu,
and casteth down the strength of the confident thereof.
A wise man scaleth the city of the mighty
uvamia mji wa wenye nguvu
and casteth down the strength of that city.
na kuangusha ngome ya huo mji.
A wise man.
Mtu mwenye hekima.
The enemy you are trying to fight, if you have not known his strength, don't try to fight him.
Adui unayejaribu kupigana naye, ikiwa haujajua nguvu yake, usijaribu kupigana naye.
Believe me. So when you scale the city,
Kwa hivyo unapouvamia mji,
you'll be able to know who is the stronghold of this town.
inakupasa kujua ni nini ngome ya huu mji,
And if you understand the strength of that town,
na ukielewa nguvu ya huo mji,
that is why any country or any government,
ndio maana nchi yeyote au serikali yeyote
before they make war against him or his neighbor,
kabla waanze vita kinyume na jirani zao,
they have to send a message
lazima watume wapelelezi
long time before they engage in the war.
kitambo kabla waanze vita.
I don't know where you are working,
Sijui wapi ulikuwa unafanya kazi
and you are working where.
na ulikuwa unafanya vizuri.
In that place of your church, who are there?
Kwa hilo kanisa lako ni nani wako hapo?
Or that village,
Ama kwa hicho kitongoji ni nani wako hapo?
who are there? What do they do?
Wanafanya nini?
Do you understand them?
Unawaelewa?
Who the dominant of that place?
Ni wakina nani wanatawala hapo?
What do they believe in?
Wanaamini nini?
For how long?
Na ni kwa muda upi?
So when you are a wise man,
Kwa hivyo ukiwa mtu wa hekima,
wisdom is power.
hekima ni nguvu.
Jesus himself said in Matthew 12,
Yesu mwenyewe alisema kwenye Mathayo 12
the Queen of Sheba
kwamba Malkia wa Sheba
came from far away
alikuja kutoka mbali
to go and listen to the wisdom of Solomon.
kwenda kuisikiza hekima ya Sulemani,
And she came very rich,
na akawa tajiri
carrying silver and gold and precious item
akiwa amebeba dhahabu, fedha na rasilimali sababu ya hekima.
because of wisdom. Now, you and I,
Sasa wewe pamoja na mimi,
the Bible says, those who received Christ.
Biblia inasema waliompokea Kristo.
Christ is the wisdom and the power of God.
Kristo ni hekima na nguvu ya Mungu.
And the wisdom speaks.
Na hekima huongea.
The wisdom says, I was with him in the beginning of his voice.
Hekima inasema, nilikuwa pamoja na yeye mwanzoni kwa sauti yake.
I was a master planner,
Nilikuwa mwenye kupanga
the work of God.
ni kazi ya Mungu.
Now, if Jesus is the wisdom of my God
Sasa ikiwa Yesu ni hekima ya Mungu wangu
and the power of God,
na nguvu ya Mungu,
my friend, there is no way you can fail in the thing you do.
rafiki yangu, hamna vile utashindwa kwa vitu unafanya.
You can't.
Hauwezi.
Because wisdom is rich.
Maana hekima ni utajiri.
Wisdom is above ruby, silver, and gold.
Hekima ni zaidi ya fedha na dhahabu.
Wisdom does a lot.
Hekima hufanya mambo mengi.
When you are full of the Holy Ghost,
Wakati umejaa Roho Mtakatifu,
because he will operate within you the word of wisdom.
kwa sababu atafanya kazi ndani yako kupitia neno la hekima.
And the Bible says those who received Christ,
Na Biblia inasema waliompokea Kristo,
you receive him.
unampokea yeye.
Those who have Jesus Christ,
Walio na Kristo Yesu
they don't pray, God come, God come.
aombe Mungu kuja, Mungu kuja.
God is not in the mountain.
Mungu hayuko mlimani.
Jesus described that the Samaritan woman from going to the mountain.
Yesu anamkuta mwanamke Msamaria
She was saying, we worship in that mountain.
akamweleza kwamba sisi huabudu kwenye ule mlima
And you Jews, you worship in Jerusalem.
na nyinyi Wayahudi mnaabudu pande ile nyingine.
Jesus told her, from today, you will not worship in that mountain or in Jerusalem, but the true worship must worship God in the spirit.
Yesu akamwambia yeye, tangia kutoka Yudea mtaabudu kwa ile mlima ama Yerusalemu, lakini ibada ya kweli lazima tumwabudu Mungu katika roho na katika kweli.
So Jesus is not found in trees.
Sasa Yesu hayuko kwa miti.
Jesus resides in us.
Yesu hukaa ndani yetu, Roho Mtakatifu ndani yetu.
The Holy Ghost in us. So that Jesus people are looking for, I don't know who is that one.
Sasa kila watu wanatafuta sijui huyo ni yupi yule Yesu.
In the book of Colossians it says,
Kwenye kitabu cha Wakolosai inasema,
because you are put on Christ,
kwa sababu mmemvaa Kristo, tembeeni katika yeye.
walk ye in him. Let me give you an example.
Wacha nilete mfano.
Bishop, if I found you looking for these clothes, just cut your report, stand up.
Askofu, nikikukuta unatafuta hili vazi,
If I found you walking on the road here looking for these clothes,
nikikupata kwa barabara unatembea unatafuta hili vazi,
then it will be a surprise.
basi itakuwa mshangao mkubwa.
What are you looking for?
Unatafuta nini?
I'm looking for my Kaunda suit.
Natafuta nguo yangu ambayo nimevaa na ina
This color, with the streets. You have put it on and you are looking for it.
umeivaa wewe na unaitafuta.
Because this clothes covers our nakedness.
Maana vazi hii inafunika uchi wetu, inafunika aibu yetu.
It covers our shameful things. Most of us, we have wounds everywhere.
Lakini tulikuwa na majeruhi kila mahali, na tuna majeruhi na majeraha,
And we have the wounds. Majeraha. But clothes has hidden them all.
lakini vazi limeyaficha yale majeraha.
So when you walk in, Jesus is in you.
Sasa unapotembea na Yesu ako ndani mwako.
Why are you going to look for Jesus in the rivers?
Mbona unatafuta Yesu kwa mito?
Jesus come.
Yesu njoo,
Jesus come.
Yesu njoo.
Let me surprise you here. In Colossians chapter 2, look at it.
Shangaza hapo kwenye Wakolosai mlango wa pili.
Ah, wonderful. Wonderful Jesus. Sema hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Chapter 1, read Colossians chapter 1,
Wakolosai mlango wa kwanza
verse 25
mstari wa 25
up to 29.
hadi
Ni juzi niona somebody anahubiri anasema siku hizi hakuna kulipa fungu la kumi kanisani. That is false.
Huo ni uongo.
That is false.
Huo ni uongo.
Yule mtu ni mjanja sana. That is false.
Huo ni uongo.
Fungu la kumi halikuanzishwa na law. 10% ilikuweko kabla sheria na Melkizedek. Yesu aliambia wanafunzi, akawaambia Wayahudi na wale Mafarisayo, Abraham rejoiced to see my day. Na Melkizedek alimpa Abraham mkate na divai. The same thing Jesus did to us in this our New Testament, bread and divai and wine. Na Abraham naye akampa the 10% of all. He says, Melchizedek, the king of Salem,
Sema Melkisedeki mfalme wa Salemu,
the high priest forever.
kuhani mkuu wa siku zile.
The ministry of Levites ended,
Huduma ya Walawi iliisha,
but the priest, we are priests even today.
lakini makuhani si ni makuhani hata leo.
Jesus is our high priest.
Yesu akiwa msaidizi wetu.
So he's the one who received what? The 10% from Abraham.
Yeye ndiye alipokea fungu la kumi kutoka kwa Abrahamu.
When you read Hebrews, the whole of chapter 7,
Soma Waebrania mlango wa 7 wote.
and I saw him say something. I said, oh,
Nilimwona akisema kitu pale nikasema wow.
I think Jesus has not received the 10%. I said, wow.
Yesu hakupokea fungu la kumi, nikashangazwa.
Paulo didn't receive the 10%. And I said, it's the same Paul who's writing Hebrews chapter 7.
Paulo hakupokea fungu la kumi. Na ni yule Paulo anaandika kwa Ibrania 10.
I saw a confused man.
Nikaona mtu mchanganyikiwa.
But today we have many brothers and sisters, they don't tithe at all. They think they are okay.
Na kuna watu wa kike na wa kiume hawalipi fungu, wanafikiria wako sawa.
Let me not go there.
Tusienda hapo.
Amen. Amen. So we must say, we men that we are here. I was saying what?
Kwa nasema nini?
Yes.
Kolosai mlango wa kwanza mstari wa 25.
Verse 25. Read down.
The Bible says, "Wherefore I am made a minister according to the dispensation of God, which is given to me for you to fulfill the word of God, even the mystery
Even the mystery.
which hath been hidden from ages and from generations, but now is made manifest to his saints, to whom God would make known what is the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory.
Continue.
Whom we preach, warning every man and teaching every man in all wisdom, that we may present every man perfect in Christ Jesus. Whereunto I also labor, striving according to his work, which worketh in me mightily."
Thank you. Now,
Sasa
niangalie kidogo. Si mara nyingi sana you could find men and women in the Old Testament, God living in them. But God was with them.
lakini Mungu alikuwa na wao.
God was not living in them.
Mungu hakuwa anaishi ndani yao,
But God was with them.
lakini Mungu alikuwa na wao.
Many prophets, the Holy Ghost would come on them, they prophesy and he go.
Manabii, Roho Mtakatifu angewashukia watabiri na aende.
Few men, the Holy Ghost was in them.
Watu wachache tu Roho Mtakatifu alikuwa ndani yao.
But listen good.
Lakini sikiza vizuri.
This mystery
Siri hii,
that man living in a man,
mtu kuishi ndani ya mtu,
you are a dangerous vessel.
wewe ni chombo hatari.
If Jesus lives in you
Kama Yesu anaishi ndani yako
and you in him,
na wewe ndani yake,
the works of God must take place.
maneno ya Mungu lazima yafanyike
And his works.
na kazi zake.
For example, in John 14,
Kwa mfano Yohana 14.
mtumishi wa Bwana, Bwana tusaidie. Read verse 20 here. Verse 20. Read 10 and 11 and then verse 20.
The Bible says, verse 10, Believest thou not that I am in the Father, and the Father in me? The words that I speak unto you, I speak not of myself, but the Father that dwelleth in me, he doeth the works.
Continue verse 20.
Verse 20, And that day ye shall know,
And in that day,
that I am in my Father, and ye in me, and I in you.
me and I in you. Continue.
He that hath my commandments and keepeth them, he it is he that loveth me. And he that loveth me shall be loved of my Father, and I will love him, and I will manifest myself to him.
Myself to him. Now, let me ask you a simple question, all of you, look at me.
Sasa niulize swali rahisi sisi sote.
When did Jesus Christ manifest himself to you?
Yesu alijionyesha mwenyewe wasiwasi kwako lini mwisho?
Because it's what he said. Hello.
Hello.
He says, I will manifest myself.
Anasema nitajionyesha mwenyewe.
Jesus is faithful.
Yesu ni mwaminifu.
I don't know where we are lost. We are lost somewhere in the forest.
Sijui ni wapi tumepotelea, manake tumepotelea mahali kichakani.
He said, the works that I do is not me.
Anasema kazi ninazozifanya si mimi,
It's my Father who abides in me.
ni Baba yangu akaaye ndani yangu.
Because without him, you can do nothing.
Manake bila yeye hatuwezi fanya chochote.
Now read John 15.
Soma Yohana 15
Read verse 1, 2, 3 to 7.
mstari wa kwanza hadi wa 7 kwa Kiswahili.
Wacha yule angalia aanze kwanza.
The Bible says, I am the true vine, and my Father is the husbandman. Every branch in me that beareth no fruit, he taketh away, and every branch that beareth fruit, he purgeth it, that it may bring forth more fruit. Now ye are clean through the word which I have spoken unto you. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself, except it abide in the vine, no more can ye except ye abide in me. I am the vine, ye are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit.
In him
For without me ye can do nothing.
you can nothing.
If a man abide not in me, he is cast forth as a branch that is withered, and men gather them and cast them in the fire, and they are burned. If ye abide in me, and my words in you,
And my words abides in you. Ask what you shall, and it shall be done unto you.
and it shall be done.
You abide in him,
Unakaa ndani yake
and he in you.
na yeye ndani yako.
Amen. Look at John, 1 John 5.
Waraka wa kwanza Yohana 5
It was 10, 11.
10:11.
The Bible says, He that believeth on the Son of God hath the witness in himself. He that believeth not God hath made him a liar, because he believeth not the record that God gave of his Son.
Thank you. Verse 19.
And we know that we are of God, and the whole world lieth in wickedness.
Continue.
And we know that the Son of God is come, and hath given us an understanding, that we may know him that is true, and we are in him that is true, even in him, even in his Son, Jesus Christ.
We are aware.
This is the true God and eternal life.
Amen.
Amina.
Friends, look at me, all of you.
Rafiki zangu, mnitazame sote,
That Jesus, who cannot help you, don't give him to somebody else.
ya kwamba Yesu ambaye hawezi kusaidia usimpe kwa mtu yeyote.
Hey. Amen.
Holy Spirit,
Roho Mtakatifu,
Jesus Christ, and God,
Yesu Kristo pamoja na Mungu,
that body is a dangerous one.
huo mwili ni hatari.
You read the Bible, it says you are the temple.
Ukisoma Biblia unasikia ni hekalu la Mungu.
Jesus says, those who are in my hand,
Yesu anasema walio mkononi mwangu
nobody will pluck them from my hand.
hakuna atakayewatoa mkono wangu.
He is your intercessor.
Yeye ni mwombezi wako.
Even before he left this world,
Hata kabla atoke kwa ulimwengu
he was interceding for the disciples.
alikuwa anawaombea wafuasi.
And he said, Simon, the devil has desired
Akasema, Simioni, shetani ana tamanio ya kukua wewe na wewe
to have you, that he may shift you as wheat.
ili akupepete kama ngano,
But I have prayed for you
japo mimi nimekuombea
that your faith fail not.
ya kwamba usizimie,
Imani yako isipunguke.
imani yako isipungue.
And when you are a convert,
Na wakati wewe umebadilishwa, umeimarika,
umeimarika, strengthen your brethren.
basi tia wenzako nguvu.
It's good Jesus to pray for you.
Amen.
Ni vema Yesu kukuombea.
Look at Luke 22
Angalia Luka 22
from verse 28.
mstari wa 28.
Jesus, our intercessor.
Yesu aliye mwombezi wetu.
You don't know where the devil will attack you from. You don't.
Haujui shetani atatokea wapi,
Whether in front or the back or where, you don't.
mbele ama nyuma.
The Bible says, Luke chapter 22, verse 28, Ye are they which have continued with me in my temptation. And I appoint unto you a kingdom, as my Father has appointed unto me, that ye may eat and drink at my table in my kingdom, and sit on thrones judging the 12 tribes of Israel. And the Lord said to Simon, Simon, behold, Satan hath desired to have you, that he may sift you as wheat. But I have prayed for thee, that thy faith fail not, and when thou art converted, strengthen thy brethren.
Wonderful. Jesus cannot lose prayer.